TV3, TV3, Game on.
Taratibu anacheza. Anacheza tena na Yasin Bunu.
Watu wengi wategemea mabadiliko kama hayo aweze kuonekana Dennis Kibu, kwa sababu ni mechi ambayo inaonekana kumhitaji zaidi.
Kadi ya njano anapewa Novatus Dismas na ni kadi nyekundu. Novatus Dismas anapewa kadi nyekundu na moja kwa moja anatoka kwenye mchezo akimfanyia madhambi Azzedine Ounahi. Wanakwenda kulalama wachezaji wa Taifa Stars, wanamwambia tunaomba uende ukatazame kwenye VAR.
Na ukimtazama Azzedine Ounahi anaonekana kama kupata mguso, lakini wakilalamika nahodha kikosi Himid Mao na baadhi ya wachezaji kikosi cha Taifa Stars Zimbwe Junior ambaye pia ni nahodha kikosi cha Simba, wakidai kwamba apate picha ya mrejeo kwa mwamuzi wa kati ili ajihakikishie kwamba ni tukio ambalo linahitaji kuadhibiwa kwa kadi ya manjano. Kuna contact ipo, mguso upo,
Alikwenda gusa kidogo Azzedine Ounahi
mguso kidogo, lakini inachoangaliwa ni nia ya Novatus ni kwamba mpira ulikuwa nje zaidi, lakini mguso wake umeonekana kuweza kumletea shida kwa upande wake. Mabadiliko ya wachezaji wawili kwa upande wa kikosi, anaingia Adri, anatoka Salim Amala pia anatoka nje. Adri ameingia kuchukua nafasi ya Ezzalzouli, lakini pia
na amekubali kwenda kuangalia kwenye VAR sasa. Pia Bakari Nondo naye nitakuchapa kadi. Novatus Dismas anaambiwa nenda nje. Al-Khannouss ameingia ndani ya uwanja na nafasi yake imechukuliwa
kitoka Amara Serim.
na Selim Amallah bila shaka.
Al-Hanus ni mmoja kati ya wachezaji ambao wana uwezo mkubwa sana wa kushambulia, hivyo makini unahitajika zaidi kwa Taifa Stars.
Anakwenda nje Novatus Dismas Miroshi baada ya kulimwa kadi nyekundu. Kadi mbili za njano zinamtoa mchezoni Novatus Dismas Miroshi. Tatizo jingine hilo wanalipata Taifa Stars. Wataendelea kukaza kiume kwa kiasi gani? Tutaona. Lakini mnyama Ashraf Hakim yeye anachekelea tu.
Na hii nafasi ndio maana kocha amemuingiza Bilal El Khannouss kutoka katika klabu ya KRC Genk kwa ajili ya kuhakikisha anaongeza mashambulizi, lakini pia ameingia Amine Adli kutoka katika klabu ya Bayer 4 Leverkusen nchini Ujerumani. Amepaka sasa amecheza michezo 92 akifunga mabao 16 kuanzia msimu wa mwaka 2021. Unaweza kuweza kuona ni takwimu nzuri sana kwa mchezaji ambaye anacheza katika safu ya kushambulia.
TV3, TV3, Game on.